Saidi Musa, kijana mbunifu wa vioo vya taa za gari, anazirejeleza taa zilizokufa na kurudi katika upya. Anatumia ubunifu huu ikiwa ni sehemu ya ajira kwake na kuwafunza vijana wengine ili kuepukana na janga la ukosefu wa ajira. Mchakato huu wa utayarishaji hukamilika nyumbani anapoishi, ambapo hutumia nyenzo kama plastiki laini, visu pamoja na jiko la mkaa ili kukamilisha zoezi hilo.
Sasa mimi kilichonipelekea niendelee kupambana mpaka hivi ni baada ya kuchungulia na kuona fursa. Kwa mfano, hizi kampuni za magari ya mabasi zina changamoto sana ya kwenye taa, kwa sababu kuna taa kwenye magari yale, kuna aina ya magari ya mabasi ambapo taa moja huwa inagharimu shilingi milioni 2.5.
Saidi anasema kumekuwa na mtazamo kwamba vijana wa Kitanzania haswa walio na elimu ndogo kuonekana kuwa hawana mawazo yaliyo mapana na kuweza kubuni vitu ambavyo vinaweza kuwa fahari ya taifa, lakini pia ubunifu huu unarahisisha upatikanaji wa kifaa hicho ambacho ni muhimu kwa usalama wa barabarani nyakati za usiku na hata wakati wa hali mbaya ya hewa kama mvua, ukungu na nyinginezo.
Kwa bahati nzuri serikali labda ikiona ikaamua kusapoti hiki kitu, na mimi tutatengeneza kitu ambacho itakuwa ni sifa kimataifa kwamba nchi fulani inazalisha glasi. Ukitaka glasi ya taa aina yoyote, wewe oda kwenye taifa fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni sifa ya taifa kwa ujumla, sio sifa kwangu tu au manufaa ya pesa kwangu tu. Ni kweli nitanufaika kwa namna moja au nyingine.
Licha ya kuwa ubunifu ama mchakato huu wa kuzirejeleza taa hizi hufanyika nyumbani, lakini hiki si kikwazo kwake na kuweza kuzalisha taa 10 mpaka 15, huku akiwa na malengo ya kuzalisha taa 100 mpaka 500 kwa siku.
Ina maana hiki ni kiwanda kabisa kidogo. Vikiongezeka vifaa kadhaa zaidi ya hivyo, tukawa tuna taa labda tunatengeneza taa 10, ina maana ni kiwanda kamili kabisa. Sasa hiyo ni lazima kuwe na mtaji mkubwa, niende pembeni ya mji kabisa, niwe na kiwanda, kwa sababu lazima utahitajika moto mkubwa.
Kupitia ubunifu huu ameweza kuajiri vijana wengine ambao huja kujifunza na wanapopata maarifa wanajiajiri na kusambaza ubunifu huo kwa vijana wengine.
Unaweza kuwa na maarifa lakini maarifa ya binadamu amfanani. Ushaona? Kwa hiyo mnakuwa mnazidiana. Kwa hiyo kupitia yeye kuna vitu waga na vichota. Ushaona? Naweza nikavichota, inawezekana si vichote vyote, lakini kuna baadhi ya vitu waga navichota. Ndio maana hata yeye akaniamini kama vile tunakuwa tunasaidiana. Ushaona? Kwa hata muda mwingine anaweza akaniambia fanya hivi au akaniachia fanya hivi, mimi nikafanya, kwa sababu kuna baadhi ya maarifa nishachota tayari.
Hata hivyo, watu wanaomzunguka wanamtazamaje katika ubunifu huu kutokana na kuwa mazingira sio rafiki na vifaa vya uzalishaji ni duni?
Hakuna hatarishi yoyote, kwa sababu anahakikisha ile sehemu ambayo anafanyia kazi mtoto yoyote asogelee, na akimaliza kazi yake anahakikisha vifaa vyote ambavyo amefanyia kazi, kwa mfano kama moto, sijui visu, amesha vikusanya, au moto amezima, visu vyake kakusanya, kaweka sehemu ambayo inayohusika.
Ujumbe kwake kwa vijana wanaotoka katika mataifa yanayoendelea: kijana ni nguvu kazi ya taifa na dunia kwa ujumla. Ni wakati sasa wa kuamka na kila mmoja kwa nafasi yake kulijenga taifa kwa kutumia vipawa vilivyo ndani yao.